Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, maaskofu wakuu na maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Tanzania, karibuni. Abate wa Abasia ya Ndanda na wengine waliopo, karibuni. Katibu wa Balozi wa Papa Mtakatifu Jimbo Tanzania, Monsignor Richard Gary, maaskofu kutoka madhehebu mengine ya Kikristo Zanzibar, Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa leo, naibu wake, karibu. Mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu provinsi ya Tanzania, Padri Florentine Malia, mapadi wote wa jimbo la Zanzibar na wengine wote kutoka majimbo mengine waliofanya utume Zanzibar, Fidei Donum, watawa wote wa kike na wa kiume waliowahi kufanya utume miaka 25 jimboni Zanzibar, Tume ya Haki na Amani ya viongozi wa dini mbalimbali ya Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, mkuu wa wilaya waalikwa Zanzibar, wabunge na wawakilishi wa Baraza la Mapinduzi waalikwa, komishina wa polisi Zanzibar kwa leo naibu wake, mkuu wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, vikosi vya usalama Zanzibar, sheha wa sheia ya Shangani namoishi mimi, sheha wa sheia ya Welezo tunapofanyia kazi wengi, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, mapadi wanaowakilisha maaskofu wa majimbo, wakuu wa taasisi za Baraza la Maaskofu Tanzania, ndugu waamini wote wa Kristo na ndugu waumini wote wa dini mbalimbali mliopo, karibuni. Wanahabari wote na wapiga picha wote wetu wote, karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo nyote. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi na wapendwa ndugu zangu waumini wote wa madhehebu yote na dini zote, kama ilivyo kawaida kwamba neno jubilei ni adhimisho la furaha linalokumbuka au linalosherehekea tukio la neema na baraka na kutoa shukrani kwa Mungu kwa yote aliyomjalia mwanajubilei. Aidha, napenda kuwashukuru nyote ndugu zangu mliopo hapa, walionilea mimi, kwanza kabisa wazazi wangu na kaka zangu na dada zangu, walimu wangu, walezi wangu na hasa walezi wa shirika langu la Roho Mtakatifu kwa kipindi chote cha malezi yangu kama mwanafunzi na tena pia kama misionari. Napenda niwashukuru kwa dhati kabisa waumini wa Zanzibar niliotembea nao kwa hii miaka 25 kwa upendo wao, kwa imani yao kwangu na uaminifu wao kwangu. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikushukuru kwa dhati kwa kukubali mwaliko wangu wa kushiriki nasi katika kumshukuru Mungu siku ya leo. Mwaka 1997, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nilipopewa daraja la uaskofu hapa hapa kiwanja cha Amani, nilipata bahati ya kushuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano hayati Benjamin William Mkapa na Rais Salmini Amour wa awamu ya 5 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa kushiriki kwao kulikuwa heshima kubwa kwa jamii kubwa na ndogo ya hapa Zanzibar. Leo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi umekubali kunipa nami heshima hiyo tena baada ya miaka 25. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa nisiyekuwa na shukrani kama sitawakumbuka wafadhili waliotutegemeza katika utume wetu Zanzibar. Na waomba kwa pamoja tuwashukuru kwa dhati, kwani tupo tulivyo kwa sasa kwa sababu ya mashirikiano yao mengi na ya upendo. Mwanzo wa utume Zanzibar, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa kama ifuatavyo. Utume wa kanisa hapa Zanzibar upo ulivyo leo kutokana na mahusiano mazuri ambayo yamekuwepo tangu mwanzo kati ya Sultan Said Barghash bin Said na wamisionari wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu waliokuja miaka ya 1860. Mapokezi mazuri walioyapata wamisionari wa kwanza yalizaa matunda mengi na yakaifanya Zanzibar kupata sifa ya kuwa lango la imani na ya Kikristo katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Mahusiano haya mazuri yalijenga uhusiano, uaminifu mkubwa. Kwanza yalijenga umoja, ushirikiano, mshikamano na upendo ambavyo vilidhihirisha vizuri zaidi pale Sultan Said Barghash bin Said alipokubali mwaliko wa wamisionari kutembelea nyumba ya asili kule Ufaransa, mahali panapoitwa Chevilly, tarehe 19 Julai mwaka 1875. Matunda mengine yalionekana katika kazi hiyo kubwa. Kazi za kanisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama zilivyotajwa na mapadri wa jimbo na waumini wote. Kwanza kabisa, hao wamisionari walijikita katika uinjilishaji kwa njia ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa wananchi na watu wote Zanzibar bila ubaguzi. Kwanza walianza na elimu. Baada ya kukuta wananchi waliokutwa Zanzibar wakati ule, lugha haikuwa moja, walikuwa ni wengi, maana wengi wametoka sehemu mbalimbali, sio Tanzania bara tu. Wakati huo Tanganyika kuna wengi pia kutoka Zambia, Malawi, walikuja hapa Zanzibar na kuletwa wengine, lakini lugha ya wakati huo haikuwa rahisi. Wamisionari hawa tunaowatangaza leo, ndugu zangu, baba mgeni rasmi, ndio tunaofuata nyayo zao. Unaposikia kamusi ya kwanza ya Kiswahili, hakika iliandikwa na hawa wamisionari waliokubali kukusanya maneno machache kwa hawa watu wa Afrika wenzetu, wakaziunganisha, na baadaye wale wa Afrika wetu wakaweza kuwa na lugha ya kusalimiana na lugha ya kuomba kitu walichotaka. Mheshimiwa rasmi, elimu unayoisikia na shule unazosikia Tanganyika, Kenya, Uganda zilianzia hapa. Chekechea ya kwanza Afrika Mashariki ilijengwa Zanzibar pale Minara Miwili. Tunaambiwa pia printing press, mashine ya kuandika vitabu yalikuwa hapa Zanzibar, na nilipokuja niliyaona yale mashine. Mengine tumetoa kwa dada zetu wa Mgolole kule Morogoro, kwa sababu hatukuwa na watu wa kuyatumia. Kitabu kwa wale waliosoma wakati wa mkoloni anaitwa Mwingereza, Kitabu kama Bulicheka akataa kwenda shule, kufundisha watoto wadogo namna ya kusoma, namna ya kuwa na maadili na afya. Bulicheka iliandikwa wakati huo, nakumbuka nimekisoma mimi. Tunacheka tunasema, Bulicheka una mikono michafu, usile nami, nenda ukanawe. Kiliandikiwa, kilichapishwa hapa na mtu anayeitwa misionari wa Holy Ghost anayeitwa, nimemsahau jina litakuja. Lakini hiyo ndio mwanzo, huo ndio mwanzo wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba elimu ilianza hapa na baadaye ikasogea ikaenda bara, na wale wamisionari waliokuja baadaye walichukua madaraka yao kwa wamisionari waliokuwa wamekabidhiwa kanda hii yote kutoka pwani ya Sofala mpaka pwani ya Mogadishu. Teritori yote ndani ilikuwa ni mali ya uinjilishaji wa shirika la Roho Mtakatifu, na wale waliokuja baadaye basi waligawana sehemu za kwenda kuinjilisha, na ndio injili ikaanza bara na nchi za jirani. Kwa hiyo ukisikia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Zanzibar ni lango la imani ya Kikristo, ni karne na karne, na sizungumzii tu 1860, nazungumzia tangu 1154. Imani ya Kikristo ilishaota mizizi hapa Zanzibar, na hasa na wafanyabiashara ambao wakati huo walikuwa ni Wakristo, lakini hawakuinjilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu walioanzisha hawa wamisionari wa mwanzo, hawa waliosoma katika mashule haya ndio wamekuwa waasisi wa taifa letu la Zanzibar na Tanzania. Nataja wachache. Huduma ya elimu imekuwa na mafanikio mengi. Wengi katika jamii walionufaika na elimu hii ya kanisa ni kama wafuatavyo. Moja na mfano ni aliyekuwa rais wa awamu ya sita wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Alisoma shule sasa hivi mnaita Tumekuja, lakini wakati huo ilikuwa inaitwa St. Joseph Convent School. Mheshimiwa marehemu makamu wa rais Maalim Seif Hamad Sharif, waziri, naye alisoma shule ya misioni kule Wete Kizimbani, shule inaitwa St. Mary's. Balozi Isaac Sepetu aliyekuwa balozi wa Urusi na Demokrasia ya Kongo, naye alisoma Tumekuja wakati huo. Komishina wa kwanza wa polisi Zanzibar alisoma kwa wamisionari hawa, anaitwa Remigius Eddington Kisasi. Kuna wanawake pia, Mheshimiwa Rais, Yusta Fidelis Chogo, Marine Police, Augusta Alex Msangi, kada wa CCM na muasisi wa Umoja wa Wanawake ASP, Zita Damiani, mwanajeshi katika jeshi la wananchi, Victor Pereira, katibu mkuu Wizara ya Elimu, Frida Pereira aliyekuwa mwalimu na mkuu wa chuo cha Suza, Asha Abdalla, muasisi wa Umoja wa Wanawake na baadaye waziri, Omar Hassan King Mzee, Baraza la Mapinduzi. Wengine wapo kwenye sekta mbalimbali na wanasaidia na walijenga sana katika mwanzoni, walijenga uchumi wa Tanzania yetu na sasa pia Zanzibar yetu. Kanisa linaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa huduma hii muhimu sana kwa jamii, na kwa sasa lina skuli za awali 16, skuli 3 za msingi na skuli moja ya sekondari. Wamisionari walianzisha pia vituo mbalimbali vya afya kama ilivyoelezwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Huduma hii inaendelea sasa kwa namna nyingine na kwa usasa, na kama ulivyoelezwa Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa liko mbioni angalau kuanza kituo cha afya kitakachotoa pia huduma ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nyanja ya maendeleo yapo mengi pia yamefanyika na kanisa linaendelea kuyafanya. Wahudumu wa kanisa hawa wengi ni wamisionari wa kike na wa kiume. Amani. Mapadri na walei wako mtaani wakitoa huduma mbalimbali katika jamii. Wanaendesha semina za maendeleo, kuunda vikundi vya wajasiriamali wakiwalenga vijana, akina mama wa dini zote, kuwatunza na kuwasaidia watoto yatima wenye maradhi mbalimbali, wakiwawezesha kwa mikopo nafuu, kutembelea vikundi na wana taaluma, uanzishwaji wa vyuo vya kutoa elimu ya usajiliamali ngazi ya VETA, ufundi stadi na elimu ya ukarimu hospitality, namna ya kupata fursa na kutumia fursa zilizopo za hoteli zetu. Haya na mengine mengi yameanzishwa ili kuwawezesha vijana wetu nao wapata ajira stahiki. Kanisa pia lina kituo cha kupokea waathirika wa biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, watu waliobakwa, kulawitiwa na wanaoishi na virusi vya ukimwi na madawa ya kulevya. Hawa wote wanapokelewa na kupewa ushauri nasaha, na wengine usaidiwa kisheria namna ya kudai haki zao. Utume huu Mheshimiwa Rais ni mkubwa na una utata, na hili ni tatizo ambalo katika uongozi wako utakutana nalo sana. Usafirishaji haramu wa binadamu. Zanzibar imekuwa ni kituo cha unganishi, mtu anatoka hapa anapelekwa kokote, na anakopelekwa baadaye alikuwa amedanganywa, hawezi kurudi. Mheshimiwa Rais, vibali vya kusafiria kama passport za Tanzania kwako hapa zinatolewa kama njugu tu. Hawa wa biashara haramu, binadamu haramu, wana watu wao katika wizara yako ya uhamiaji, wana wateja wao katika wizara ya ulinzi, wana watu wao katika wizara ya usafirishaji. Hawa wanaoletwa wanakuja hawana chochote, lakini baada ya muda wanapewa vibali vya passport ya Tanzania, baada ya muda wanapata visa za kusafiria, na baada ya muda wanaondoka kwenda nje kwenda kufanya kazi. Hatukatai watu kwenda nje na kupata fursa za kazi, lakini unaowapeleka wawe ni watu wa kuuza jina la Tanzania ambaye ni amani na upendo. Lakini unapomchukua mtu kwa ajili ya kwenda kufuga nguruwe na kondoo, hakika haileti hadhi. Na wengi wanarudishwa, Mheshimiwa Rais, na wanaporudishwa wengi hupiga hodi katika ofisi yetu na kueleza yaliyowapata. Mara nyingine wanahitaji msaada wa kurudishwa. Tunafanya kazi karibu sana na taasisi yako ya mambo ya sekta ya kusaidia watu na hasa ustawi wa jamii. Kwa kweli wamekuwa kiungo kizuri sana na wanapokea, lakini bado kama ulivyokemea vijana wetu wa usalama, bado kuna kazi ya kufanya waweze kuona umuhimu wa kufuata sheria na kumpa mtu haki yake. Kumekuwa na marekebisho, Mheshimiwa Rais wetu, tangu uje mwaka mmoja na nusu takriban sasa. Hakika Zanzibar imebadilika. Kuna nidhamu, kuna ufuatiliaji wa sheria, watu wamewajibika zaidi. Ulituanzishia TAKUKURU ya Zanzibar za eka ambaye baada ya kukaa hapa miaka 10 na 20 sikuisikia. Lakini ulipokuja katika nchi, katika kisiwa chetu imekuwa sasa na meno na tunaona inafanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukuaji wa mashirikiano kati ya serikali na madhehebu na taasisi za dini Umeongezeka kama walivyosema wengi, na hili linaonekana hasa katika nyanja za maendeleo. Kwa sasa kanisa lipo bega kwa bega na kauli mbiu yako ya uchumi wa bluu, ili kuinua kipato na kujenga uchumi wa nguvu na unaokidhi mahitaji ya wananchi wetu. Vijana wengi walikuwa wanasafiri kwenda nje kutafuta fursa, na wengi fursa hizo hawazipati, wanarudi wakihangaika. Tunaamini kabisa sera yako ya uchumi wa bluu ikizingatiwa na watu wakawa nayo kwa uhakika, hakika itatatua shida nyingi za ajira hapa kwetu. Nasi pia kama jimbo Katoliki tumeibeba kwa moyo. Tunaanza sasa kufundisha watu na kutoa semina mbalimbali juu ya maisha ya bahari. Ni vitu gani vinavyoota katika bahari inayotuzunguka? Ni kwa namna gani tutunze bahari hii ili bado ibaki ndio ardhi yetu ya kutupa chakula. Na baadaye pia tunafikiria kufufua mradi wetu wa kuvua samaki kwa kupata tena boti lingine ambalo tulikuwa na limoja likaozea huko kwenye maji, wa vijana wakaliacha huko. Injini tunayo, lakini sasa tunaangalia namna ya kulipata na kulifufua. Tukipata kuweza kuifufua, Mheshimiwa Rais, tunataka pia hawa wale apweke single parents wako wengi hapa nchini mwako Mheshimiwa Rais, angalau tukipata ardhi waweze kuchimba mabwawa ya kufuga samaki. Tusitegemee samaki wa maji baridi tu. Mvua ikinyesha hapa, hakika ukitaka kujenga bahari nyingine unaweza. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, katika matatizo haya ya ardhi ambayo nitakueleza kifupi, ni kwamba tukiwa na ardhi, wakati tunapoomba nasi tukapewa, tunaweza kufanya vitu ambavyo pia hata wananchi wako watafurahia. Swali la ardhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Zanzibar ni gumu. Mara nyingi sisi Wakristo kwa madhehebu yote ya Kikristo tunaonekana kama hatuna haki ya kumiliki ardhi. Migogoro ya ardhi na kuporwa ardhi ni msingi na ni nyingi. Na nyingi kati ya hizo, Mheshimiwa Rais, naogopa kusema lakini nidiriki kusema, zinaelekea kwenye udini. Zina mnuko na harufu ya udini. Ni dhana kwamba mtu ambaye labda asili yake ni bara na anafahamika kama Yohane, anafahamika kama Maria au Agata, dhana ya watu wengi hapa ni kwamba hana haki ya kuwa na ardhi hapa. Na wengi wanapokuwa na ardhi wanadhani waumini wote, mheshimiwa, unaokaa nao hapa ambao ni raia wako, wanaona kwamba wanajenga makanisa. Kanisa uliambiwa Mheshimiwa Rais, Katoliki tuna parokia 11 sasa, vigango la 20. Madhehebu mengine nao wako hivyo. Makanisa yanajengwa na madhehebu, sio mtu na familia. Sasa shida tunayepata ni dhana kwamba yoyote anayeomba ardhi au kiwanja utajenga kanisa, na hicho ni kisingizio tu Mheshimiwa Rais, ili unyimwe. Ombi letu kwa leo Mheshimiwa, tumekutana nawe ni kwamba wizara yako ya ardhi inapopima viwanja vya ukaazi, wafikirie madhehebu ya dini na imani mbalimbali. Wafikirie wawape sio tu mahali pa kuweka kanisa 20 kwa 10. Wajue kwamba kanisa haliendi tu na makanisa haya hayaendi tu na imani ya kusali kwenye nyumba na kuondoka. Sisi tunamchukulia mwanadamu alivyo, anahitaji imani yake, amjue Mungu na amtukuze. Na hapo hapo tunajua mwana imani huyo anahitaji pia elimu, anahitaji mahitaji, anahitaji afya, Anahitaji maendeleo ya kawaida ili aishi kama mwananchi wa nchi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu kwa kweli kubwa ni kuangalia hizi kero zinazolenga imani za watu, mtu kunyimwa ardhi kwa sababu ya imani yake. Na hii Mheshimiwa Rais, sikukumbushi au sikufundishi, ni kama wanavunja sheria na katiba yetu ya Zanzibar. Katiba ya Zanzibar inatupa haki ya kuishi Zanzibar, inakupa haki ya kila kitu kama wengine walivyo na haki kule bara, na wanapotoka hapo wanaenda bara wanapata ardhi pia. Waone pia hiki kitu wanaita reciprocity. Unapoenda kwa mwenzako unachukua unavyotaka, lakini mwenzako anapokuja kwako haupo tayari kutoa. Wewe ni mchoyo na mwingi. Unataka uende kwa mwenzako upate vyote, lakini mwenzako hata wakiwa wawili wakija kwako hawana haki yoyote. Mheshimiwa Rais, katiba yetu haisemi hivyo. Tuna pia shida ya vibali vya kutoa huduma, Mheshimiwa Rais, na hili labda na kuomba tena uzungumze na watendaji wako. Hakika sisi kama wamisionari hatuwezi kuendeleza kazi ambazo tunafanya za imani na kazi za maendeleo ya jamii bila kuwa na mashirikiano na watu wengine wenye uwezo zaidi. Hatuamini kwamba Mzanzibari anaweza kujiendeleza mwenyewe tu. Mzanzibari anajiweza kujiendeleza anapochanganyika na wengine, anachanganya na watu waliotoka Tanzania bara, anachanganya na watu labda waliotoka Kenya au Uganda au Rwanda, wana vipaji vyao na wanaeleza wanavyokula kule na wanavyofanya, na anajifunza pia maisha ya watu wengine. Wazanzibari ni wapole, Wazanzibari sio wachoyo, lakini tunaomba upole huo uruhusu wengine pia wafanye kazi. Mheshimiwa Rais, ninapomalizia haya machache, maana nilifilisiwa na katibu wangu, naomba niseme hivi. Sisi kama wamisionari ambao tumetembea pia kwenda nchi za watu, najua tunadaiwa kibali cha ukaazi. Huwezi kwenda Ujerumani ukakaa unavyotaka tu au ukafanya kazi bila kufahamika. Kokote unapoenda lazima upate vibali vya kukaa pale, na kama unafanya kazi ambayo ina mshahara ni lazima ulipie ile vibali vya kazi. Sisi Mheshimiwa Rais, kikanisa tuko tayari kulipa residence permit, kulipa vibali vya ukaazi. Hiyo ni haki ya mtu aliyetoka nje na hasa aliyetoka katika kanda hii yetu hii. Kulipa vibali vya kufanyia vya ukaazi ni muhimu ili nchi wanayekaa aweze kujua, uweze kujua ana watu wangapi kutoka nje. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa huruma yako na kwa umakini wako uangalie hawa wamisionari wanaojitolea hawapokee mshahara, angalau vile vibali vinazosema cha kila mwaka unalipa $300, na kile kibali cha kufanyia kazi utapata miaka miwili, kina utata mkubwa. Mtu ana kibali cha ukaazi, lakini baada ya mwaka kile cha ajira, kile cha kufanya kazi kimeishia, lazima ulipe tena. Tunaomba uangalie hicho Mheshimiwa Rais, ukubali kufuta ufanyakazi, kibali cha wafanyakazi kwa nchi za Afrika Mashariki, kwa watu wa nchi za Afrika Mashariki, lakini tuendelee kulipa residence permit kuendana na kiwango kilichopo. Hiki kitatuletea maendeleo makubwa, kwani watu watafanya kitu kwa uhakika bila uoga wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na pia kudanganya pia. Mtu anajua kibali changu kimeisha, anavuka mpaka, anagongewa muhuri hapo customs miezi mitatu, anakaa miezi mitatu, anaondoka, anarudi tena. Hiyo haitaleta ufanisi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Namalizia mgeni rasmi, na nakushukuru tena kama nilivyosema kwa uwepo wako nasi siku ya leo. Hakika ni faraja kwetu.
Wengi ya watendaji wako walikuwa wanasema eti majukwaa yatajaa. Tumesema hayatajaa kabisa kama machi ya football, lakini tuna uhakika watakuja wengi na unawaona mwenyewe Mheshimiwa Rais. Napenda kuwashukuru wote mliofika katika adhimisho hili, ndugu zangu wapenzi, na kufanya adhimisho hili liwe lilivyo kwa sababu ya uwepo wenu. Nani ndugu zangu waumini na ndugu zangu majirani, ofisi ya Mufti na wengine wengi ambao wameshiriki nasi siku ya leo, asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Asante.